Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusalimu mahali popote ulipo. Mimi unayemwona ni mchungaji Alice Ephraim kutoka katika huduma ya Shining Light. Tupo pale katika mlima wa Mungu Horeb Mapinga. Karibu sana, ungana nasi na Mungu akubariki sana. Hiki ni kipindi cha Saa ya Furaha, wakati ambapo tunasikiliza neno la Mungu linalobadilisha maisha yetu. Neno la Bwana nasema katika Zaburi 107 na mstari wa 20 ya kwamba Mungu analituma neno lake litutoe katika maangamizo. Utakapoweka neno la Mungu ndani yako, ninaamini ya kwamba hautabaki kama ulivyo, lazima utatolewa mahali ulipokuwa. Hebu kabla ya kuendelea na kipindi hiki cha dakika chache sana, naomba nisome andiko linalopatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 2. Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 2. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba. Mungu akubariki sana. Hebu tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya huyu ndugu ambaye anafuatilia video hii. Ninaomba Baba atakapoangalia video hii asibaki kama alivyokuwa, bali ukabadilishe maisha yake, ukamtoe mahali kwenda mahali pengine. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru kwamba imekuwa. Amen. Tumeona ya kwamba katika siku ya saba Mungu alistarehe, Mungu alipumzika. Kwa sasa hivi tuko katika mwezi wa saba ambao wanasema ni mwezi wa ukamilisho. Kulingana na neno la Mungu ni mwezi wa ukamilisho. Mungu alikuwa amemaliza kazi akastarehe. Siku ya sita Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake, akaachilia pumzi ya uhai ndani yake, tukawa nafsi iliyo hai. Lakini tukiangalia katika kitabu cha Mwanzo pia sura ya 1 na mstari wa 2, neno la Bwana nasema, sura ya 1 mstari wa 3, neno la Bwana nasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akubariki sana. Na mimi nakuja kusema juu ya maisha yako, iwe nuru. Iwe nuru kila wakati, iwe nuru kila mahali. Hiki ni kipindi cha Saa ya Furaha, wakati ambapo tunakuwa na furaha kusikiliza neno la Mungu linalotutoa katika maangamizo, linalotutoa katika kuonewa, linalotutoa katika fedhea, linalotutoa katika aibu na kutuweka mahali palipo sahihi. Neno la Bwana anasema katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Yohana ya kwamba nuru ilikuja duniani, giza halikuweza kufunika hiyo nuru. Sijui ni wakati upi unapitia mama, sijui ni wakati upi dada yangu unapitia au kaka yangu. Inawezekana uko katika kifungo, uko katika giza nene, uko katika situation ambaye hauielewi mpaka wewe mpaka sasa. Ndoa yako imefunikwa na giza, biashara yako imefunikwa na giza, huduma imefunikwa na giza, maisha yako kwa ujumla amefunikwa na giza. Lakini nakutangazia kwamba neno la Bwana linasema katika Mwanzo sura ya 3 ya kwamba Mungu akasema na iwe nuru. Kama mtumishi wa Mungu, neno la Bwana linasema mauti na uzima uko katika uwezo wa ulimi wetu. Ninatamka nuru juu ya maisha yako. Ninatamka mabadiliko juu ya maisha yako. Mwezi huu wa saba ambaye ni mwezi wa ukamilisho, kitu kitokee kwenye maisha yako, kitu kibadilike kwenye maisha yako. Ulikuwa hujawahi kusimama na kuomba, acha nuru ya Bwana ikang'ae kwenye maisha yako ya maombi. Ulikuwa hauwezi kufanya kazi, acha nuru ya Bwana ikaonekana kwenye kituo cha biashara yako. Wewe ni mhubiri lakini upako umeshuka, nguvu ya Mungu haionekani. Acha nuru ya Bwana ikaangaze kwenye maisha yako. Kuna kitu kwenye maisha yako, aidha ni ugonjwa ambao umekosesha amani, ni giza limekufunika. Acha nuru ya Bwana ikang'ae kwenye maisha yako mwezi huu wa saba, katika jina la Yesu Kristo. Lakini ndugu yangu, ili uweze kufanikiwa katika maombi haya ni pale ambapo utakuwa umejitenga na giza hili.
Pale ambapo utakuwa umemkataa shetani ukaambatana na waliompokea Bwana Yesu. Ninakuomba mahali popote ulipo uungane nami. Kama ulikuwa bado hujampokea Bwana Yesu, ungana nami katika sala hii. Hebu rudia, rudia na wewe utaokoka. Sema, e Bwana Yesu, jioni ya leo nimesikia neno lako. Ninaomba mfalme wa falme ukanisamee dhambi zangu zote, zile nilizotenda na zile ambazo nazijua na zile ambazo sizijui. Nisamee siku ya leo, ubadilishe majina yangu, uyatoe katika vitabu vya hukumu, ukayaandike katika kitabu cha uzima, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakupokea, kaa ndani yangu, uwe mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa. Mimi weka jina langu, nimeokoka, ninampenda Yesu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Amen. Kwa sala hiyo fupi tu umeshampokea Bwana Yesu. Hebu na mimi nikuombee, mtumishi wa Mungu, mahali popote ulipo, neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Baba, asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye amekupokea jioni ya leo. Ninaomba akaone upendo wako sasa, akaone wema wako sasa, akaone fadhili zako sasa, akaone baraka zako sasa katika maisha yake. Ukambadilisha, ukamtoa gizani, umemwingiza nuruni katika maisha yake, katika jina la Yesu. Acha ndoa yake iliyokuwa haina amani ikapate amani kuanzia sasa. Afya yake iliyokuwa imedhoofika, magonjwa sugu, magonjwa yasiyopona kuanzia sasa, ninavunja hiyo nguvu ya magonjwa sugu kwenye mwili wake, iwe ni HIV, iwe ni kansa, iwe ni diabetes, vunjika kwa damu ya Yesu Kristo, vunjika kwa jina la Yesu. Kila roho chafu ambazo zimemshikilia kwa jina la Yesu ninaamuru kila roho yoyote iliyokuwa imefunga maisha yake, kila giza lolote kwenye maisha yake litoweke katika jina la Yesu. Ninaachilia nuru ya Bwana ndani yake, afya ya kimungu ikae ndani yake, mafanikio ya kimungu yakae ndani yake, katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kushukuru kwamba imekuwa. Kama utahitaji kuungana nasi, unaweza ukawasiliana nami katika namba ifuatayo: 0745 12 14 43. Karibu Mapinga katika kanisa la Shining Light, huduma ni Horeb kwenye mlima wa Mungu. Karibu ukutane na Mungu. Mungu akubariki sana. Shalom.